Balozi Seif ambaye aliambatana na viongozi wa Kamati ya Taifa ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar kwa kuangalia mitaro ya uwanja wa Mnazi Mmoja kwa Binti Hamrani Mpendae pamoja na bwawa la Sebleni kwa wazee. Hata hivyo, alisema baadhi ya wananchi wanaopewa viwanja huamua kuviuza na baadaye kurejea katika maeneo wanayohamishwa bila kuzingatia usalama wao. Amesema kutokana na athari za mara kwa mara zinazoendelea kuwakumba wananchi katika maeneo mbalimbali nchini kutokana na majanga ya mafuriko ya mvua, wakati umefika kwa wanaopewa viwanja hivyo kuzingatia mipango miji kwa lengo la kujikinga na athari zinazoweza kuepukika. Balozi Seif alitanabahisha kwamba ujenzi usiozingatia mipango miji matokeo yake huleta adha, na si vyema tabia hiyo ikaendelezwa wakati jamii inatambua athari inayoweza kujitokeza. Mapema mhandisi wa Baraza la Manispaa Zanzibar Mzee Juma Hamisi alimweleza Balozi Seif kwamba maji yaliyotuama katika mtaro wa uwanja wa Mnazi Mmoja yatapungua baada ya kupungua kwa kina cha maji ya bahari.
Lakini sasa tumefunga kwa sababu ya precaution ya maji ya bahari kutoingia kwenye uwanja, na hili tukifungua maji yanatoka. Hivi sasa hivi leo tunategemea kufungua kwa muda masaa 2, ambao tumeleta ile excavator kama mnavyoona ile kule, ile sasa hivi inafungua mlango ili maji yaweze kuflow for 2 hours kwa sababu kutokana na tides. Kwa hivyo tunakuwa influence zaidi na mambo ya mwenendo wa bahari, na tukisha yaweza tunafungua ile ili yaweze kutoka, and then lengo zaidi kuendelea kujenga ule mlango.
Akizungumzia mtaro wa kwa Binti Hamrani, mhandisi huyo wa Baraza la Manispaa alimweleza Balozi Seif kwamba kazi ya uendelezaji wa mtaro huo imesimama kutokana na tatizo la baadhi ya nyumba zilizopo eneo linalokusudia kupitishwa mtaro huo. Amesema kazi hiyo inaweza kuendelea tena baada ya wananchi wanaomiliki nyumba hizo kufanyiwa tathmini ya nyumba zao ili walipwe fidia kwa ajili ya kupisha ujenzi huo. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Yusuf Alidi alipata wasaa wa kuwafariji wananchi wa mitaa ya Kwahani kwa wazee na Nyerere ambao wamehifadhiwa kwa muda katika skuli ya sekondari ya Nyerere kwa wazee. Akiwapa pole wahanga hao, Balozi Seif aliwaomba wananchi hao kuzingatia usafi wa mazingira kwa kulinda afya zao na hasa watoto wao ili kujiepusha na maambukizo ya maradhi hasa kipindupindu. Naye waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed amesema taratibu za kuwahifadhi wananchi walioathirika na mvua hizo zimeshakamilika.
Kwa hiyo utaratibu tunafanya, baadaye tutawajulisha nini tunafanya. Lakini wale kina mama, wazee na wenye watoto itakuwa ndo nambari ya kwanza. Nambari ya pili.
Mheshimiwa Aboud amesema kamati ya kukabiliana na maafa tayari imeanza kupokea wananchi kwa kuwahifadhi katika skuli ya sekondari ya Mwanakwerekwe C ambapo eneo hilo liko salama kwa mazingira na afya za wanaoishi. Wakati huo huo, Balozi Seif alikabidhi msaada wa vyakula mbalimbali ili kuwasaidia wahanga wa mafuriko hao wanaopata hifadhi katika skuli ya sekondari Nyerere. Msaada huo umetolewa kwa pamoja na mbunge na mwakilishi wa jimbo la Amani Mwalimu Musa Hassan na Mheshimiwa Rashid Ali Juma. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.